Twende moja moja.
Yeah. Karibu.
Ndugu David wa Azam TV. Asante sana, maswali ya msingi mno. Hali ikoje sokoni? Masoko ya mitaji na dhamana hapa Tanzania yapo miaka. Kilichokuwa kinakosekana ni hii huduma ambazo zinazingatia misingi ya sheria. Ilianza mwaka wa 2020 kwa kutolewa sukuk ya kwanza. Ilitolewa na taasisi moja inaitwa Iman Finance. Hii sukuku ilikuwa ni inaitwa private offer, yani haikuuzwa hadharani, walifuatwa makampuni au watu maalum, lakini ilifanikiwa sana, iliuzwa mpaka ikazidi kiwango kile ambacho kilitegemewa. Baadaye hawa wa Iman Finance wakaendelea kutoa sukuku nyingine, lakini zote zilikuwa ni sukuku ambazo ni private offer, sio public. Mwaka jana ndiyo ikaja sasa sukuku ya kwanza, hatifungani ya kwanza inayozingatia misingi ya sheria ambayo ilitolewa na KCB Sahal, ile wanaotoa huduma za kibenki za Kiislamu. Na tunafurahi kwamba sisi wengine tulishiriki kwenye mchakato mzima ule. Sasa tulichokigundua ni kwamba mahitaji ni makubwa kuliko huduma zenyewe. Mahitaji ni makubwa kwa pande mbili. Upande wa kwanza, wanaohitaji kupata fedha kwa ajili ya kugharimia yani miradi yao, kwa ajili ya kupanua shughuli zao, mahitaji ni makubwa, huwezi kuamini. Baada ya kuposti hizo vipeperushi mlivyoviona, tumepigiwa simu nyingi mno, wenye mashule wanaotaka kupata huduma hizi, wenye biashara za usafiri wanataka kuongeza magari. Niwaambie na ndugu zangu wa Tampro wanayo microfinance. Sasa microfinance ya Tampro tuwasiliane tu, kuna namna ya kuikuza mpaka iwe microfinance kubwa kuliko nyingine hapa nchini kutumia hii njia ya sukuk. Kwa hiyo tunasema kwamba the demand is huge, the supply is limited. Ndio hali iliyopo hapa. Uzuri ni kwamba mamlaka yetu inayosimamia masoko ya mitaji na dhamana CMSA imetoa kipaumbele kikubwa sana kwa huduma hizi, yani ipo katika ile strategic plan yao. Na uzuri mkubwa zaidi ni wizara yetu ya fedha na mipango imeingiza huduma hizi katika kinachoitwa alternative financing, yani njia mbadala za kuwezesha upatikanaji wa fedha. Nikupe mfano. Kwa mujibu wa mpango wa maendeleo ya taifa wa tatu wa miaka 5, panahitajika shilingi trilioni, unaona, trilioni 111.1. Hizi fedha ni nyingi mno. Bajeti yenyewe ya taifa yetu haifiki trilioni hizo. Lakini hilo ndio hitajio kwa ajili ya mipango ya maendeleo, ambapo inategemewa kwa serikali zipatikane trilioni 70.1 na ipatikane trilioni 40 kutoka sekta binafsi. Sasa tunazipataje? Njia ndio kama hizi ambazo zimezinduliwa na zinaendelea kufanya kazi ya hati fungani. Na uzuri serikali kupitia kitabu kinachoitwa Alternative Project Financing cha Wizara ya Fedha kimetoka mwaka 2021 mwezi wa 5, pamewekwa huduma hizi kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya manispaa, kwa ajili ya mashirika yetu ya serikali, TANESCO, shirika la reli, sijui maendeleo ya madini ya mafuta, kwa ajili ya watu binafsi. Zote hii wanaweza wakatumia huduma hizi. Kwa hiyo tu kwa upande wa soko, kwa kweli mahitaji ni makubwa kuliko na huduma. Na sisi tumejipanga vipi? Kwanza tumejipanga kwa njia za kuelimisha umma. Huwezi ukapata fedha kama hutaki kuingia gharama. Tutakuwa na gharama ya kuelimisha umma kupitia vyombo vya habari, vipindi kama nyinyi wanahabari, pia kufanya ziara kama hizo zilizozungumza ndugu yangu Nchia, kutoa mafunzo kule. Kuna watu huko ukiwaendea kuwaeleza watataka huduma hizi. Na pia tuna tovuti yetu www.yusrasukuk.com, na tutakuwa na zile vinaitwa nini, mitandao ya kijamii, social media, Facebook, Instagram na nyingine ambazo wananchi wanaweza wakapata maelezo hayo. Lakini njia nyingine tulijipanga sisi ni kuhakikisha kwamba huduma zetu zinamfikia au zinapatikana kwa njia Ya wepesi zaidi. Sisi tuna utaratibu ufuatao. Mtu anapotaka huduma kwetu, kuna fomu ya kujaza inaitwa Client Service Request Form. Akiijaza ile inafika katika idara yetu ya masoko, wanaiangalia mahitaji yake. Hii inahitaji nini? Ni huduma ya labda hati fungani, sukuk, au ni huduma ya nini? Mfuko wa uwezeshaji unaitwa investment fund, collective investment scheme, au inahitaji vile vipande vinaitwa vipande vya uwekezaji, real estate in trust. Ikishatambulika inahitajika nini, wanapewa wataalamu wetu waliobobea kwenye masuala haya, wanachakata na kumwambia mteja, bwana, huduma hii tunaweza tukakupatia, unachohitajika ni hiki kifuatacho. Kitu cha kuzingatia, huduma hizi huwezi kuzipata kama huna asset nyuma, yani zinaitwa asset backed services. Lazima kuwe na asset nyuma ambayo ndio inayokuwa kama dhamana. Unachukua pesa za watu, ukipotea je, watapataje? Ni lazima kuwe na dhamana ambayo dhamana hiyo wewe mwenyewe inaundiwa kampuni inaitwa SPV, na mali inahamishwa kutoka kwako wewe au kutoka taasisi husika inakuwa pale kwenye SPV. Kwa hiyo haipo katika vitabu vya huyu anayetaka pesa, ili akikimbia huyu zile mali ziweze kutumika kuwarudishia wananchi fedha zao. Je, kwa kuwa ni ngeni, basi maelezo hayo yamejibu na swali lililofuata. Kwa kuwa ni ngeni tufanye. Asante sana.
Asante sana Muhammad. Karibu dada.